Going to be found very soon. Let's pray for that. And if you are Senior Dave fan manze, let's pray for Senior Dave. Let's hope Senior Dave atarudi akiwa salama kama mimi, cause pia mimi mnajua it happened to me one time. Na penye nilikuwa pia mimi sikujua niko wapi. Na penye huko unajua uwezangi kujitetea na uwezangi kujisaidia, cause these people they normally take you here, wanakupeleka kule, wanakuzungusha na makofi unakula hapo. Senior Dave kama kichapo maybe unapitia huko, I don't know kama Senior Dave is happening the same venye mimi juu mimi nilikutoka huko kama nasikia kifua inaniuma, I was not good. Yani if you are there and you can support Senior Dave manze, support Senior Dave, pray for Senior Dave. If hata kama nimesikia kuna kitu kimehitajika, if you don't have something to send, you just do this, eh? Ombea Senior Dave, peana hopes, atapatikana akiwa fit. Cause kama hakuna message imekuja ikasema that Senior Dave amefanyiwa kitu mbaya ama maybe amefanyiwa hivi, amefanyiwa hivi, all of us will hope that Senior Dave atapatikana. Hi guys, welcome to Kito Official TV. Yani Kito Smart KE official channel, na mimi nimesema thank you for the support. Tumekaa for long before tufungue hii channel, hatuja update anything, but leo nimekuja hapa just with the updates. Na nataka tu kuupdate 1 2 3 mambo mawili matatu hapa yenye yanazidi kuendelea. First thing, let's say ndaongelea vitu mbili, vitu mbili si vitu tatu, vitu mbili. First thing, let's ndaanza na just to pray for Senior Dave wherever he is. Senior Dave, wherever you are, manze, God is God, yani God anakuona. I'm here just to give you one word, Senior Dave, for those who watched me, for those who was at True KTV wakati pia mimi ngori ilinipata manze. I don't maybe penye huko unapitia, hatujui kenye unapitia. We don't know kenye unapitia is what I passed through, cause hata pia mimi sikuwa najisikiza. Sikuwa najisikia, yani sikuwa najielewa na sikujua even what is going on. But I think maybe wherever you are, you are good. Nothing, maybe hakuna kitu kinakuhappenia mbaya na hakuna maybe kitu iko, yani it's like let's believe that utapatikana. According to the people wenye nimewatch watch mambo yako, kuna watu wamesema that ama kulingana na wale ma DCI unafanya na wao, that you are going to be found very soon. Let's pray for that. And if you are Senior Dave fan manze, let's pray for Senior Dave. Let's hope Senior Dave atarudi akiwa salama kama mimi, cause pia mimi mnajua it happened to me one time. Na penye nilikuwa pia mimi sikujua niko wapi. Na penye huko unajua uwezangi kujitetea na uwezangi kujisaidia, cause these people they normally take you here, wanakupeleka kule, wanakuzungusha na makofi unakula hapo. Senior Dave kama kichapo maybe unapitia huko, I don't know kama Senior Dave is happening the same venye mimi juu mimi nilikutoka huko kama nasikia kifua inaniuma, I was not good, yani ni mpaka nilienda hosi, yani nikalazwa hosi for 2 or 3 days, I don't know, for 2 or 3 days, cause the day nilijipata kwa nyumba is the day niliambia Mungu wangu asante. And there's some of fans by that will come through, walikuja wakaniona penye niko, yani they just come through. So my people, tunajua tunaingia festive season ya Christmas. Christmas is next week. So first thing, I wish you all Merry Christmas and a Happy New Year. But before that, let's look for Senior Dave. Senior Dave has been there supporting a lot of people. Senior Dave have been there. Amesave a lot of life. Eh? Hii jua ni mingi. Amesave life ya watu wengi sana. So if you are there and you can support Senior Dave manze, support Senior Dave, pray for Senior Dave. If hata kama nimesikia kuna kitu kimehitajika, if you don't have something to send, you just do this. Eh? Ombea Senior Dave, peana hopes, atapatikana akiwa fit. Cause kama hakuna message imekuja ikasema that Senior Dave amefanyiwa kitu mbaya ama maybe amefanyiwa hivi, amefanyiwa hivi, all of us will hope that Senior Dave atapatikana. Mi nimekuja hapa just to say that sisi wote hatuwezi manage kwenda kusaidiana, cause some of us YouTube zetu tuko chini, some of us maybe kama mi nimekuwa na issue na YouTube channel yangu, and then some of us maybe hatuna ile uwezo wa kufika maybe kusaidia Senior Dave. Then another thing, si lazima wakuwe watu wengi kule. The more the people, si watu wote ni wazuri kule.
The more the people utapata sasa mipango zinaendelea kuharibika juu kila mtu kujanga na ideas zake na suggestions zake. And wherever there are police ama ma DCIs, hatutakika, tunawaachia wao wafanye kazi. We are not DCIs, we are not what, lakini sisi tunaachia wale watu wafanye kazi kulingana na wenye wao wenyewe walipewa hiyo kazi. According to me, first thing I just appreciate and I thank DCI Freddy. Be blessed wherever you are, man. I know you are doing it. Hata kama venye ulipata hawa wanawake wenye walikuwa kwa gari, wale wa Uber, and you just to collect some information. We were not there, but we say thank you and I keep on doing the good job wherever you are, manze. Without forgetting True K TV, this Director J, manze. Nimeona umeshow up sana, umejitokeza kusupport Senior Dave where he is. We pray that Senior Dave atapatikana akiwa fit. Director J, wherever you are, manze, Mungu akuonekanie. Yaani wale watu wote wamesimama na Senior Dave, sisi hatujaweza kufika pale sababu hatuwezi jazana wakati ma YouTubers wote. Maybe tumeenda hapo, lakini sisi lazima tuonekane kwa kamera. Wengine tumepitia hapo. Yani it's like elewa, yani it's like si lazima tuonekane ati tuko hapo. Oh, mara Kito Smart KE TV, mara Senior Dave, mara True K, mara sijui nani, mara nani, mara hapana. Hiyo kazi inafanyikwa na ma DCI. And the DCI hawata, unajua tunaweza kuwa hapo watu wengi lakini watu wote si wazuri. Others maybe ni wasaliti. So wacha sisi tuachie ma DCI wafanye kazi yao. And pia sisi tunaomba, we support by praying. Kama kitu kidogo kinatakikana, we support by contributing. Yani we are just there. Mimi sitaki kuambia mambo mengi kwa sababu nilikuwa nimeambia hapa, I have just come here for two issues. Two main issues. It was juzi, juzi sasa. Sijaweza kuweka hizo video YouTube. Nitaziweka tu. Na nikiziweka mtajua nimeziweka. Mi nimekuwa nikipigiwa simu with a strange number. Nimepigiwa simu sana with a strange number after nimemalizana mambo ya Senior Dave. Let's pray that Senior Dave atapatikana na Mungu atamsaidia na atapatikana akiwa hai kama mimi nilipatikana nikiwa, hata kama atapelekwa hospitali, as long as we pray Senior Dave apatikane akiwa hai. That is what we pray for. Tuachane na hiyo ya Senior Dave basi. Mi juzi tu, it was like now like 1 week imeisha. There's a guy ameshinda akinicall. Oh, tupatane. Oh, sijui tufanye aje. But I've been afraid to meet this man. Na amekuwa akinipigia, oh, nataka usaidizi, sijui nini, unisaidie, kuna mambo mawili matatu, kuna mtu tunatafuta, kuna nini na nini. But mostly alikuwa anataka tupatane jioni, jioni, jioni. So ilikuwa juzi alinicall nikiwa tu kwa nyumba, nikiwa kwa pilika pilika zangu. Even by that I was preparing supper. Nilikuwa mimi na Mofa kwa nyumba with one of my friend mwenye anarekodi saa hii huyu. Sita mention ni nani. But tukiwa pale, this man alicall. Akapiga simu na akaniambia, "Kito, I really need to see you. Mbona unakataanga tupatane and you can save a life of someone, or you can just make someone stay safe, or you can just make someone akae live, yani at least than he is, because you really supported this man up to this another level." But now, okay, according to mimi, nilisema huyu jamaa kama ananiita, why am I nichukue hao watu tuende? Yaani nichukue huyu jamaa ananirekodi sahi, nichukue Mofa, kulikuwa na majamaa wengine wawili, then tuende. Sasa tukienda pale, mimi nijifanye niko peke yangu. Wakati nimeenda hapo peke yangu, kumbe niko na backup yangu kando kando. Huyo jamaa he requested mimi nimtumie location. I sent the location to the man. Jamaa wakakuja, walikuwa wawili. Ni watu mnajua. Mtawaona tu nikiupload hiyo video. Ni watu mnajua. Sita mention ya kina nani, but nataka niweke hiyo video ndo mjue hao akina nani. So wakati mimi niliwakia location, by that it was around karibu na penye mimi nakaa. Yaani si eti kwa plot. Yaani it's like nili move like 100 meters na penye mimi nakaa, hapo niliweka location. 'Cause ilikuwa saa 2 ya usiku inaelekea saa 3. Na hizo shughuli tulizifanya hadi saa 7 ya usiku. Sasa the men came. Watu wawili walikuja, majamaa wawili. Wakaniambia ni wewe unatafuta. Mimi kuangalia majamaa vizuri nawajua. So nikawaulizia, "Mmenitafuta, what is going on?" Imagine these people are saying that, okay, do you know that? Sitaki matusi, but nataka tu yani kuwaelezea tu in details. Mpizi Tycoon, Mpizi Tycoon Huyu jamaa ni kama sijui aliharibika kichwa ama akawaje, cause I don't know. I don't know. Hao jamaa walikuja, nataka mtawaona kwa hiyo video itakuwa kwa main channel. Channel yangu main ilirudi and I thank God for that. Yani hao majamaa they walikuja tukaongea, but we were in argument, eh? They have been really, yani walikuwa they have sijui, yani wako na pain juu sababu ya Mpizi Tycoon. Mpizi Tycoon after ametoka kwa Senior Dave, kuna mambo yalimwandama. Ndio tunasemanga yani it's like si kikulacho. Mziba wa kujitakia hauna kilio. Saizi manze ukaona life ya Tycoon Mpizi Tycoon, manze unaweza mhurumia. The man ameingia kwa mihadarati. Jamaa anakaa chokosh, jokora, yani chokora chokosh. Jamaa yani hata uwezi jua huyu jamaa how you can help that person. Please my people, I just beg for you. Najua aliongea vibaya kuhusu Senior Dave, but he came on my channel, he claimed that he need a forgiveness from you. Yani mumsamehe. You just forgive Mpizi Tycoon wherever he is. Jamaa sasa hana place ya kukaa, kitu ya kwanza. Hana nyumba. Jamaa hana chochote. Alikuwa anakaa analala na machokora Raunda. Kuna place inajiita hapo Raunda Kahawa West. Nilimpata hapo usiku. And because of this man ndo walikuja hapo wakaniambia tuende tusaidie Mpizi Tycoon. Hapo tulitoka hiyo masaa tukafurugana na wao, tukapiga simu, kila kitu nimeirecord. I recorded everything. I recorded everything. Hata ziko kwa hii simu, ni venye siwezi waonyesha sababu natumia hii simu kurecord sauti. I recorded everything. Director hapa si jua mingi ama tuko tu sawa? Niko tu sawa lakini mimi nasikia jua. Sasa I recorded everything yenye inaonyesha that Tycoon Mpizi ama Mpizi Tycoon walai anapitia a very hard situation. I tried to ask him, we mbona wakati ulitoka kwa senior ulienda ukaribia Senior Dave jina, ukaongea vibaya kuhusu senior, ukafanya aje? But jamaa claimed that there's a person alimlipa. Kuna mtu alimlipa 40K aende aribie Senior Dave jina. Yani aseme kila kitu. He was paid. Akuja aseme kulikuwa hivi kukakuwa hivi, story yake kulikuwa hivi kukakuwa hivi, so that juu that person alikuwa amekosana na senior. Na venye pia huyu alitoka, they were not in good terms. Kati ya Mpizi na senior, they were not in good terms. That's why we are praying that nini Senior Dave apatikane in a good way. Yani Mungu amsingire na damu iliyo, yani sijui damu takatifu, damu nzuri, damu nzuri, yani damu yenye takatifu, sijui nitasemaje. Yani na feel ile pain, ile pain yenye senior anapitia saa hizi, kwa senior hajapatikana and even we don't know where he is. Sikia watu wamesema sijui wameenda kumtafuta Kinangop, the mission of Kinangop Forest. We don't know if he is Kinangop or not. But my people, please, what I beg, let's pray for Senior Dave. Before ndo tukuje tuanze kuangalia hii mambo ya Mpizi Tycoon, what he want, anatakaje na Senior Dave. Mi nimewaletea tu updates cause siwezi upload hizo video hapa saa hizi until tupate Senior Dave, cause asita si vizuri niweke kitu yenye yani haitasaidiana for now. So my people, if you are there and you can maybe support this Mpizi, yani just to pay a piece of word, pay to a piece of word, tuone yeye naye ataishi namna gani, yani atakaaje. But for those who supported me kwa upande wa channel na kamera, mimi nimesema thank you. By then nilichukua kamera yangu, now I have the camera, ni venye siwezi waonyesha, hiyo ndio inanirecord pale. Kwa wale walisimama na mimi nimesema thank you. Another thing, tumekaribia Christmas. Wacha tujilinde. Hii Christmas ndo watu wanafanyiwanga sarakasi mingi. First thing, hata watu mnaendanga home, ati unaenda home unatangazia kijiji mzima umeenda. Unaenda home kila mtu anajua umeenda. This festive season. Manze, si watu wote kwa ushago kwenu wanakutakia. Si watu wote wanakupenda. Si watu wote ukifika nyumbani wakikuombaomba tusaidie na 50, oh sijui nipe hii na hii, ati hao watu wanakutakia. They might do you something. Hiyo pesa yako wataifanya kitu, utarudi Nairobi Januari, unaona mipango zako haziendi fiti. Na utaanza kusema oh sijui nini na nini.
Mimi nikiwa hapa hata mimi siendi Christmas. Let me be open. Najua Stacy ako home, I will just send something to Stacy. Mamangu ako home, sister yangu alikuja juzi, watu wako home. Mi ndaenda home wakati sitasema, hata niseme ndaenda Januari. Nikienda kupeleka Stacy shule. Naenda kufanya 1 2 3 1 2 3. But for now people, when you go home, jilinde manze. Wacha kuzura kwa kijiji ndio watu wakuone. Show off, show off iliisha. Sawa? Show off iliisha kujibati, oh mara niko huku sijui nini na nini. Wewe enda upige show off, urudi Nairobi, uteseke. Ndo uanze kusema oh 2025 sijui maisha ilienda aje. Oh 20, kumbe wewe mwenyewe umejitakia. Kumbe wewe mwenyewe umejitakia. So please my people, I beg. Let's pray for Senior Dave. Tutaangalia hii mambo ya Mpizi baadaye, lakini Mpizi he is really suffering. Mpizi he is really suffering. Naomba tu. So let's pray for Senior Dave. Manza akipatikana hata pia mimi nitasema thank you Lord. Cause pia mimi najua mliniombea. Najua mliniombea and I was there with me. Hamkujaribu kuniachilia nyuma. Najua wengi hamkulala. Mlijaribu sana, mliniombea. So please my people, let's put Senior Dave in prayers. Mission zake tu, mission zenye ma DCI wanaenda watu, yani Mungu awapee akili, awapee ujuzi mingi ya ku maybe ku deal with this watu wenye wako na Senior Dave, so Senior Dave apatikane. Na kama there's anything itahitajika pia we are there. Kama sasa itafika mahali itake sasa ma YouTuber wote tufike pale, basi tutafika, cause we are there to help Senior Dave. Senior Dave is our guy and is our role model. By the mimi personally, mimi Senior Dave is my role model. Nikienda kwa watu wa test, Senior Dave is a perfect man. Senior Dave anafanya kitu yani mpaka unaona hey, huyu msee hananga uoga. Jamaa anajituma, jamaa anafanya yani unaona hey. So my people, let's pray for Senior Dave. Let's all come together. Let's pray for Senior Dave. Tuombe na tuone mambo itakuwa namna gani. Mimi kenye naomba tu Senior Dave akipatikana, I'll make sure ndafika penye yako. Nda make sure ndafika penye yako, tuongeleshane tu, cause pia mimi nimepitia hii situation. So manze, if you are traveling to home, I wish you a safe journey. I wish all the best. I wish you a Merry Christmas and Happy New Year wenye wanaenda ushago. Na wenye tunabaki Nairobi pia I wish all the best manze. Maybe hatujafanikiwa kuenda, lakini wengine si hatujafanikiwa. Ni ile tu hatutaki kuenda cause pia December inakuanga na mambo yake. Ndio nasema mjilinde. Mjilinde sana. Hii December jilindeni. Tumekaribia kumaliza mwaka, tuvuke mwaka tukiwa sisi wote. So wacha tujilinde, tukae kwa amani. Senior Dave naye apatikane before Christmas. Tunataka tukule Christmas tukiona Senior Dave, eh? Tukiona Senior Dave hivi tukikula Christmas, sasa tutakuwa in that happiness or in a happy mode. Mimi sina lingine. If you have something manze, me I can just request you to comment down there at KitosmartKE official manze. Thank you for the support. Kama huja subscribe, mi naomba tu subscribe to this channel, comment, share and like. But if pia you really love my job, nipe tu advice, uniambie Kito, you have to do this and this. Nimesimama kidogo kufanya loyalty test because channel yangu haikuwa in a good condition, so I will January tunarudi na ubaya sana. Hii January next week but one tunarudi na ubaya sana January. So please my people, January from date 3 date 4 hiyo sasa tunaenda kuingia mbaya sana. So for those who supported us, continue supporting us. Sasa sijui nitawaelezea aje, lakini ngoja Januari ifike tuone mambo itakuwa namna gani. Mimi sina mengi, sina mengi ama sina budi kufikia mwisho. Director, kuna kitu tumesahau ku update hapa? Eh? Eh?
Hiyo ingine ya ni kubwa hiyo.
Ya nini hiyo?
Hiyo ingine inafaa update.
Kwa hiyo channel kubwa. So my people, mimi nimesema thank you. Let's pray for Senior Dave. Let's pray for Senior Dave. Unajua atapatikana akiwa fiti. Na kwa wale wote wamenisupport kwa hii channel manze, keep on like, comment, share and subscribe. This is my small channel. Na wacha tuone mambo itakuwa namna gani. Kwa wale watu wote wanaendelea keep updating hizi updates za Senior Dave kama Malaika from Norway. Madam Malaika from Norway manze, be blessed wherever you are. Kuna jamaa mwingine anajiita nani? Be blessed manze. Hapo ndo watu wana show love that they really love Senior Dave. Hata mimi walai napenda Senior Dave. I think kuna watu wamenionaona na yeye cause we have been with Senior Dave.
Kwa muda, yani kwa muda kidogo kidogo. So mimi sina lingine, wacha tuache watu wafanye mambo yao kama kina Director J na watu wengine na kina nini DCI Freddy. Yani mambo itazidi tu ikiwa mzuri. Mimi nami nitafurahia pia mimi nikiona Senior Dave. Yani hata mimi kama nimeshindwa kitu ya kuongea cause mpaka nashindwa kitu ya kuongea. Mimi sina lingine. Wacha tupate next time. Because the more nazidi kuongea, the more nasikia tu yani roho yangu ina direct like kuongea sana. Hebu acha tufikie tu mwisho. Acha tutawaupdate kwa hiyo channel nyingine. Bye.